Ungekuwa na thamani na mzazi wako usingekosa picha yake. Ani mimi naongea wewe unaondoka. Wewe mtoto. Wewe mtoto, ambiaje? Huyo mamako asipopatikana wewe. Anijua kabisa ni mimi tukikutana tu nakupa laana. Shamba wewe. Hi? Ani mimi naongea nawe unaondoka. Ni heri mimi ambaye nilokosa kizazi kuliko mtu unakuwa na kizazi afu kizazi chenyewe yani hakina hata akili yani. Yaani mtu unaongea naye kiustaarabu, ananyanyua miguu yake anaondoka. Sasa huo msaada uko unaniomba mimi msaada gani uko unautaka? Na kwa taarifa yako ninakwambiaje? Nikimuona mzazi wako ni heri nimwambie aondoke tu, asirudi hata nyumbani. Anao mtu gani ambaye unakuwa una thamani na mama? Yaani hujui thamani ya mzazi wako. Yaani kazi yako wewe ni ile kisa umekuwa na mali, kuwa na ndio maana nilikusii tokea mara kwanza. Mali zako usifanye tabu kwa kila watu ambao wasiokuwa na.
Samahani, nimewakuta wenyeji.
Mwenyeji nipo, kwani ulikuwa unamtafuta nani?
Nilikuwa namtafuta mama yake na Kapipi na Kapipi pia. Sijui nimewakuta.
Kapipi na mama, kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Melina. Ni dada yake na Kapipi.
Oh, kumbe wewe ndio Melina uliokuwa unazungumziwa na mama humu ndani.
Ndiyo, ndo mimi.
Naitwa Liso, ni mfanyakazi mpya humu ndani.
Mama na Kapipi wameenda wapi? Mbona sio kawaida mama kuondoka hapa nyumbani pamoja na mwanae? Niambie ukweli, kuna tatizo gani?
Hapo ingekuwa vizuri kasubiri kaka mwenyewe akarudi, ndo ukauliza alipokuwa, maana ametoka tu ghafla hapo kidogo, ndio maana nikakwambia uje baadaye.
Nikikuangalia macho yako na ongea yako, naona kama unanidanganya. Unataka kuniambia mama kashaondoka katika hii nyumba?
Kaondoka humu ndani, na hapo unapoona Kapipi hayupo, kaenda kumtafuta na nampigia simu zake hazipatikani, muda mwingine hapokei. Asa mbona unaondoka? Melina, Melina, kama hajanitoa roho mwaka huu jamani, shida haziishi. Sielewi hapa bosi wangu namtafutia wapi. Dora naye ndio huyo akili fupi.
Halo mamake mchokozi. Shikamoo. Sasa hivi nashukuru Mungu, mamake Kapipi nishamfukuza, si Kapipi. Wote hapa ndani hamna mtu. Nimebaki mimi peke yangu. Ndiyo. Basi sawa, nitazidi kukupa taarifa. Aya. Yaani hapa namnyenga nyenga ili anipe simu ya kumuua Melina. Yaani target yangu kubwa tu ni muue Melina. Maki ananikera. Huyo mtoto asije kunisikia humu ndani. Kaa balaa. Nikimuua Melina nampata Kapipi kiurahisi kama mchuzi wa pweza. Yaani niombe Mungu anipe hiyo sumu. Nikajua Mungu kashuka kutoka mbinguni, kumbe wewe. Anasema shida yako.
Dora, mbona unahangaika sana kutafuta simu ya kuniua mimi? Naona unajihangaisha mdogo wangu.
Na nikakwambia kama mimi natafuta uchawi, labda unajishtukia mwenyewe.
Nishakwambia usinifuatilie na wala usiniulizie wala usiniongelee ovyo ovyo. Huniwezi kwa lolote.
Ningekuwa na shida ya kukuua, ningekuua tangia muda, lakini sina nia mbaya na wewe. Na kingine kiuzuri, nishakwambia mimi namtaka Kapipi, sikutaki wewe. Yaani unajiita kimbelembele kama mchuzi wa tembele.
Unahisi mama mchokozi atakupa uchawi wa kunizuru mimi?
Niambie mimi ndo nikupe mbinu ya kuniua, lakini hizo ambazo unazitafuta wewe hautofanikiwa Dora.
Upo nyonyo, mimi sikutaki, namtaka kaka yako. Kama nawe ni mwanaume, njoo nikutake.
Ila ongera, umewahi kumuondoa mama Kapipi humu ndani kabla mimi sijalifahamu hilo. Ila siku akirudi, jiandae naye kutoka humu ndani.
Katika haya maisha Mungu katuleta ili tupambane. Kuna kufeli na kufaulu. Kwa hiyo mama yake Kapipi amefeli, na ndio maana kaaga mashindano. Naamini hata na wewe ukichoka kunifuatilia utaaga mashindano. Huko umetoka kufanya nini?
Wewe unaona nimetoka wapi?
Nakuuliza, huko umetoka kufanya nini?
Nakuulizaje? Wewe umeona nimetoka kufanya nini na nimeshika nini hapa?
Wewe una mamlaka gani ya kutandika kitanda cha mume wangu?
Mwanamke wiki nzima shuka lipo kitandani chafu kama nini, alafu unakuja kuniuliza nimetoka kufanya nini? Mwanamke gani? Eti kitanda cha mume wangu. Wewe una mume?
Wewe si ulipanga kupika?
Najua nimepangiwa kupika, lakini mimi kuingia huko nimepata ruhusa kwa bosi.
Kwa vile wewe mke wake, si ndio?
Sina shida na ndoa, na shida na mshahara ulionileta humu ndani.
Sawa, una shida na pesa. Kilichokufanya uingie humo ndani ni nini?
Ungekuwa una akili za kunielewa toka mapema, nimeshakwambia nimetoka kufanya nini, usingekuwa unaniuliza nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Alafu kingine cha pili, waga sina muda na kupambana na mtu anayeliwa ndo wale. Wajinga waga nawapa nafasi, afu muda mwingine wanajiondoa wenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo jishikilie. Fanya kilichokuleta humu ndani.
Naongea na wewe. Huko umetoka kufanya nini?
Hivi unanitafuta, unaniita, unanitazama au ni macho yangu yana makengeza?
Sasa kama wewe ni Liso unajiamini, kama unataka uone upande wangu wa pili, nichokoze huko.
Sina muda wa kupigana na takataka kama wewe, na muda wa kupigana na maisha yangu. Na sio kwamba siwezi kupiga, naweza sana tu. Afu kingine, usifanye nikaacha kazi kwa sababu ya ujinga wako. Maana kukupiga, kukufinyanga, kukufanya kama ngano sishindwi, lakini naheshimu kazi yangu.
Hivi Liso, kwenye kichwa chako unajielewa kweli?
Ningekuwa sijielewi, nisingejua kilichonileta humu ndani. Tumeelewana? Huko nimetoka kutoa shuka. Mwanamke anayejiita mimi mkaa bosi, sijui na mimba yake. Wiki nzima shuka chafu kitandani. Huna hata aibu. Kwa hiyo unataka kunifanyaje? Ndio nishakwambia nimetoka kufanya nini? Nimetoka kutoa mashuka.
Kwa hiyo unaniletea ubabe wako, si ndio?
Ubabe umeutaka wewe. Hata mimi pia ninao. Au unasemaje? Wewe mwanamke au puto tu? Nipite tena unisukume uone kama sikutoa hilo limimba lako lisiokuwa na baba.
Sasa hivi ushaujua mji, si ndio?
Na bado nitakujua hata kizazi chako kinavyofanya kazi. Oa, usinipande kichwani.
Unamjibu nani?
Mimi sio bichifu, usinipande kichwani.
Tena mwenyewe usinipande kichwani.
Nitakutengeneza sasa hivi. Nitakutengeneza sasa hivi.
Nitengeneze kama mimi kitunguu.
Sasa endelea. Nitakurekebisha hizo hengo zilizoyumba.
Zirekebishe sasa hivi. Nakuuliza huko umetoka kufanya nini? Mbona wewe kuondoka? Kaa hapa. Wewe. Nakwambia kaa.
Hatima yake kile mlichokuwa mnakitafuta mmekipata. Naona mna amani, mna furaha, mmekuwa mawaziri, mmekuwa maraisi, mmekuwa wabunge, mmekuwa wadiwani.
Unamaanisha nini? Mbona hatukuelewi?
Mnafurahi kumuona mama yangu hayupo humu ndani. Kati ya nyinyi takataka nyinyi, mbwa nyinyi, wapuuzi nyinyi, hasa wewe Dola na mama yangu, ni nani mwenye thamani kubwa? Ni nani mwenye kujua umuhimu wa humu ndani?
Mwenye thamani ni mama yako. Kwani mama yako tumemfukuza sisi au umemfukuza wewe? Halafu taarifa za kuitwa mimi takataka mimi sizitaki. Kwani takataka umenitoa kwenye mashimo ya uchafu? Si ulinitoa nimekuja mwenyewe na miguu yangu miwili.
Baada ya kumuondoa mama, mmekuwa na kiburi cha kuweza kunijibu mimi. Nitakataa kwa sababu nilikuokota kama takataka. Kwa nina ushahidi wote rasmi kama takataka wewe nilivyokuokota. Unakumbuka ulipokuja ofisini ukiwa unalia? Oh. Hongera mama. Mimi napandisha besi, wewe unapandisha besi. Sina muda wa kusema kwamba nikujibu na wewe unijibu. Umefanya vitu vingi ambavyo vimenitafuna mimi. Naomba unyanyuke hapo ulipo, uondoke nyumbani kwangu.
Siwezi kuondoka kwa sababu mimi na ujauzito wako. Unategemea mwanao akamlee nani huko nje?
Ninachokitaka, nyanyuka hapo ulipo uondoke, kwa sababu hata mama kwenye kuondoka kwake au mimi kumfukuza, wewe umechangia 100%. Nyoka mweusi aliyemng'ata mama alimtumwa na nani? Humu ndani unaona mimi nafuga nyoka, inge, mende, unaona wadudu wa puuzi puuzi, unaona. Ila wewe mmeamua hii ndio liwe mbuga za wanyama, nyoka. Nisikilize, sina muda mchafu. Siku mamangu akirudi humu ndani ndipo utakapomleta huyo takataka mwenzio aliyeko tumboni mwako, kwa sababu laiti angekuwa ni mtoto kama kina Gift na Konki, tungekuwa na maelewano kwamba mimi na Dola nataka nizae naye, lakini sijakuwa na makubaliano na mimi na yoyote yale, adhama yoyote ile. Hafu leo nina mtoto tumboni. Wewe nimekwambiaje? Kabla sijaamua la kufanya, nyanyuka mwenyewe hapo ulipo, ondoka.
Boss, hebu acheni makelele. Mnaka mnapiga piga kelele kama watoto wadogo. Hivi huu muda si tungejadili namna ya kumtafuta mama? Hizi kelele ndio zitasaidia au? Mnanishangaza.
Una akili na akili zako, tatizo lako ni moja, zinakuja saa 6, saa 7 zinaondoka. Hivi kuna haja gani ya nyinyi kukalisheni sijui makalio yenu hapa kwenye viti vya kwangu mimi, katika nyumba ya kwangu mimi? Ingalikuwa mzazi anakula takataka zisizoeleweka huko, mmemfukuza nyinyi. Hivi nyinyi, nisikilize, sina muda mchafu wa kuendelea kukaa na wewe hapa ndani kwangu. Kama mamangu atakuwepo hapa, wewe na wewe mwenyewe njoo. Hajakuwepo hapa, sikutaki Dola. Halafu ninapokuwa nazungumza na huyu, sitaki unazungumza lolote lile. Nimekuita hapo ili uwe shahidi wanavyomtimua huyu. Endapo ukitenda nao tenda huyu, usije ukanilaumu. Nyanyuka hapo ulipo uondoke. Dola, hapa ni kwangu mama. Nisije nikakutia makofi. Naomba uondoke.
Kabla sijakupiga. Nyanyuka uondoke. Nimesemaje? Hapo uliposimama, ulipokaa, sitaki uingie chumbani. Una nyumba huko? Naomba nenda nje.
Naenda kuchukua nguo zangu.
Wewe dola, dola, dola. Wewe. Nimekwambiaje? Toka! Toka!
Naenda kuchukua nguo zangu.
Toka!
Hey! Una nguo una visepe. Kwani umekuja hapa unakuja na nguo? Sikia nikushauri kitu Dora. Yaani acha kufanya kuokoa uhai wako. Ondoka. Kwa ikiwezekana kajiongeze huko huko mtafute mama. Umeambiwa mama akirudi ndio urudi. Uelewi?
Toka nje.